Very much. Asante sana.
Siogope kuongea Kiswahili ndugu yangu. Nitakupeleka pole pole hapa. Pole pole tu.
Okay, so any can do it. Swahili.
Any can do, any can do.
All right.
Karibu sana Martin.
Asante sana.
Labda pengine tueleze asubuhi ya leo umeamka vipi kwanza hata kabla ya kuweza kuingia katika mada yenyewe.
Asubuhi ya leo nimeamka vema, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Baridi tu.
Baridi tu.
Haya. Ndio, tuanze safari yetu kwa sababu tukizungumzia M-Pesa, M-Pesa at 18 years. Hatuko tunajua, unajua sisi tumekuwa tukitumia tu, unasikia nitumie M-Pesa, nitumie hapa, nitumie hapa. Safari yenyewe imekuwaje?
So the journey has been, as M-Pesa, we have grown and we are now 18. We've gotten to 18 years and now we are being referred to as a teenage.
Teenage.
Tumefika ile miaka ya teenage.
Gen Z ama hamtaki kitu gani?
Tuko karibu hapo Gen Z hapo.
Kama hapo. Safari imekuwaje? How has it been? Kwa sababu mlianza safari na nadhani watu hata hawaelewi kuhusiana na simu. Saizi unampata mtu ni nyanya mzee miaka 90, lakini anajua pesa ikitumwa anatoa vipi.
Yes.
Hata anajua kenye anafaa kuficha ni ile password yake, siri yangu, pin yako, siri yako.
Yes. Pin yako siri yako ndio.
Kwa hivyo safari hii yote ya kuweza kumuelimisha huyu mwananchi kutoka pale mpaka akaja mpaka akaelewa na mpaka sasa kaiembrace, nilivyokueleza, mpaka kwa vibanda hivi sasa unapatana na till number, unapatana na paybill number.
Ndio.
How is the journey been?
The journey has been exciting and we really, really appreciate our customers for being with us. Wameichukua na wakai-own na and in the same way, yes, so it's been a very exciting journey where customers have really embraced it and it has grown into umesema into hiyo lipa na M-Pesa pochi. Ukiwa kwa matatu unalipa na pochi la biashara ama biashara kidogo. Yes.
Kidogo tu, unajua siri ya biashara pia nayo ni tofauti, kwa sababu mtu atakuwa alikaa kwa biashara akaondoka. Ni nini imeweza kuweka katika ile scope kwamba mmekaa pale katika biashara miaka hii yote?
Hiyo ile kitu ambacho kimefanya tukae kwa biashara ni hiyo just 'cause ideas hizo zote zinatoka kwa wateja.
Ndio.
So tunasikiza wateja vile wanasema, kisha tunawapatia hiyo solution ama suluhu.
Oh, okay.
So ni kusikiza wanakuambia mbona tusifungue ya mwanabiashara mdogo ama ule ako na kubwa tunatumia paybill. Unajua kuna zile biashara kama ambazo tuseme for example kama yako, ukitaka kuuza tuseme tomato ama unauza vitunguu pale, biashara yako haijakuwa imesajiliwa, so unaweza fungua hiyo pochi la biashara because labda pengine zile stakabadhi zile zinahitajika za kufunguka bado hujakuwa tayari nazo. So zile hizo ideas na zile maoni mnatupatia ndio tunatengeneza pale.
Kwa hivyo siri ni kumsikiza huyu customer.
Yes, kumsikiza customer. Yes.
Hiyo ni ngumu sana. Utapata biashara nyingi sasa hivi kumsikiza customer inakuwa tofauti sana.
Ndio.
Na kando na hayo, kuna wakati mpaka nadhani Safaricom ikatajwa ndio kama revolution, kwa sababu ikakuwa ni kama Afrika nzima watu hawakuwa wanajua kwamba watu wanaweza kukumbatia digital, that digital space.
Ndio.
How was it and mpaka kufikia kiasi hicho kwamba Kenya inatajwa kwamba ndio katika transaction tunafanya sana katika njia za simu?
Ni hizo tu, yani kama tumesema ni kusikiza tu mteja na kuona vile ambavyo tunaweza fanya vitu kwa urahisi. Yes, kama tuseme for example hiyo kufungua kama hiyo money market fund ama kusave kutoka kwa simu, kwa sababu unakumbuka hapo zamani kidogo labda kutuma hela ungeenda kwa posta ama uweke kwa basi.
Very tiresome.
Ni ukitaka kutumia labda mzazi wako akiwa mbali, unaziweka zile ulikuwa unaenda kwa posta unatumanisha ama unaweka kwa envelope. Kama gari za unaenda kwa akamba zile basi zile za zamani, unaweka hela ndio imfikishie mzazi wako jioni, ama kwenda kwa post bank unaandikisha.
Karibia mic kidogo ama usongeze mic karibu na wewe.
Okay.
Haya, nadhani hapo uko sawa.
Aha. Post sawa.
Zamani kweli kabisa ilikuwa lazima mtu upatie mtu pesa, lazima umtumie mtu, which pia ilikuwa risky kubebana na pesa.
Yes. Ndio. Ndio ilikuwa na risk. Yes.
I think it was very risky.
Yes.
Naam, na saizi unaona vitu zimebadilika kwa sababu hata watu wakikaa wapi, kuna mikutano hizi zinafanyika katika WhatsApp, unaona pale ni namba imewekwa.
Ndio. Ndio.
Is that a process ya kukua ama namna gani? Na how does it take for people to embrace something? Kwa sababu sio rahisi mtu kuamini kwamba mimi utanitumia pesa na nini, hiyo kuleta that hiyo siri kubwa mpaka mtu akawa pahali anaiembrace na hana shida nayo, kwamba mimi nikitumiwa pesa leo hii nakubali ni hivyo na hivyo, siwezi kuamini kwamba labda nitatumiwa kitu kitafanyika, sitapata pesa hii na kadhalika.
Pesa.
How does it take that process ya kuweza kuingiza mtu kwa akili mpaka akaiamini?
Ni ile tu cooperate kukua, okay, ni katika hiyo mambo ya ku operate na trust, yani kwamba unaweka hela yako kwa M-Pesa, then unatuma, then inamfikia ule mtu mwingine. So imekuwa pia it has been a journey kufanya hiyo, but sasa umepata customers wame embrace na wanaweza kuendelea nayo.
Are there difficulties, challenges ambazo mmepata katika safari hii and how has it been kuimanage over the years naelewa?
Yes, over the years, yeah, because initially unajua kabla kitu kianze na labda kikue kigrow, kuna hizo tu challenges ya hii itafanyika au nakupatiaje hela, inaingiaje kwa simu yangu, but through and through unapata imeanza kufanya na yani unaona kuna ile trust. Hiyo trust sasa ndio tunashukuru wateja kutupatia sisi na tuweze kufanya kazi pamoja, kwa sababu hatuwezi fanya peke yetu, lazima pia wateja wakuwe pale na watu watuamini na tuweze kuendelea.
Ehe. Msikilizaji, tuko naye Bwana Martin hapa Muiruri anajaribu kutueleza. Tunajaribu kutafuta tu kitendawili hichi kwamba je, kukua katika soko miaka 18, unajua si rahisi kukua kwa soko katika miaka 18. Na nadhani kwamba secret moja ambayo mimi ni naiobserve sana, nadhani ni kujaribu kutembea na ule customer.
Ndio.
Unapata katika a lot of transaction ambazo zinahusika hata katika zile website nini, utapata Safaricom ina camouflage na inaingia pale ndani.
Yeah.
Kwa hivyo inakuwa pia kila pahali kuna ile transaction ambayo inaonekana kwamba Safaricom M-Pesa wanaonekana kwamba wako pale katika kila transaction ambayo inatokea.
Yes.
Na tukisonga mbele, unajua watu wanataka kujua pengine zile products, na nadhani ndo maana ya kikao chetu cha leo mimi na wewe hapa kujaribu kuangalia as we move forward after 18 years, products ambazo mnaleta pamoja ni product gani hizi ambazo mnaweza kumwandalia msikilizaji wetu ama mmeweza kumwandalia Mkenya as we move forward, na nini ambacho mmeangalia sana hivi sasa?
Ndio. Yeah.
Nadhani it's not about transaction peke yake, ni about investment na kadhalika. Hebu tuelezee kuhusiana na ile.
Correct. Okay, asante. So as M-Pesa turns 18, tunataka kuwa pia you want to be your digital financial services provider. So we have gone beyond the transactions to championing your financial health. Yani sasa we've moved away from hiyo kutuma hela, kutumia hela for example ama kulipa.
Ndio.
Na sasa tumekuja na product inaitwa Ziidi Money Market Fund. Yes, so where you can be able to have start your journey na kuinvest as little as 100 shillings.
Okay.
So leo tunazungumzia about Ziidi Money Market Fund.
Okay.
Yes.
What is it all about? Is it an investment? Ni kama banki ama hii ni nini? Money market fund kwa mtu ambaye haelewi.
Money Market Fund ni kwamba unaweza kuweka hela yako kwa simu na kumekuwa na hizo money market funds in Kenya, but kuna zile changamoto ama several challenges ambazo zinafanya money market zisikue, yani ama ile potential, ukiwa wewe ni potential investor, zinakuletea shida. So some of the barriers ama zile challenges ni kwa watu wengi wale potential investors, they lack awareness and understanding. So unapata hawajui vile money market inafanya, so unapata hiyo inazuia, sijui kama investor ni mwekezaji ama ni mwekezaji, eh?
Yeah, mwekezaji kabisa, uko sawa.
Ah, okay. Inamzuia kupata hiyo. Na ingine pia kuna zile minimum investment requirements, kwamba zile money market funds zile ambazo ziko kwa soko ziko na low investments na zingine pia zinataka higher initial investments, which can be also a barrier for small investors.
Ndio.
Yes, and then tena kuna vile vile pia kuna zile fees and charges. Unapata zile money market funds wanakuja na zile fees, kuna management fees, kuna withdrawal fees, kuna transfer fees, na hizi costs They can eat into the returns ya ule mwekezaji mdogo. So inafanya hiyo money market fund ikuwe less attractive compared to other options. And then the other challenge kwamba inakuwa na variable returns, yani the returns are not guaranteed na ina depend na vile hizo assets na vitu zingine na fund managers decision. So kwa hivyo ndio sasa Ziidi Money Market Fund inakuallow wewe kama mteja kuweka kitu kama shilingi 100. Yes, minimum ya 100 shillings.
Ndio.
Na hizo hela unaziweka kwa simu yako, unaweza ziondoa, unaweza invest ama unaweza withdraw at any other time via M-Pesa. Yes.
Is it the same na shares? Kwa sababu mtu atauliza, is it the same as I'm buying shares for Safaricom ama ni tofauti?
Hiyo ni tofauti.
Naam.
Hiyo ni tofauti.